Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya Jumatano wiki iliyopita, Amber Rose, mrembo huyu mwenye umri wa miaka 36 kwa sasa, kupitia interview iliyofanywa na Sophie with NF Podcast, aliweka wazi kuwa kwa sasa hana mpango kabisa wa kujihusisha na masuala ya mahusiano ya kimapenzi tena, anataka kuwa single katika kipindi chote cha maisha yake atakachukua hapa ulimwenguni. Na hili lilifuatia baada tu ya miezi miwili tangu kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Alexander Edward, na kisha huyo jamaa kuhook up na mrembo mwingine aitwaye Sha ndani ya muda mchache tu tangu kuachana kwao. Sasa ukiachana kipande hicho cha interview kuchukua nafasi pakubwa sana wiki hii, pia kuna hii kipande kingine kupitia hii interview kimeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kumhusisha Amber Rose, ambapo aliulizwa na Sophia kuwa kati ya Wiz Khalifa pamoja na rapper Kanye West katika kipindi chote ambacho alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi katika nyakati tofauti, ni nani ambaye alimpenda zaidi? Na hii ni swali ambalo Amber Rose akamjibu Sophia kwa kusema kwamba hili kwanza sio swali, na kisha kuendelea kwa kusema kwamba ni Wiz Khalifa hapa, akimaanisha kwamba ndiye mtu ambaye alimpenda zaidi. Na ukumbuke kati ya hao wawili, Wiz Khalifa pamoja na Kanye West, mtu wa kwanza ambaye aliweza kumpa marriage kubwa sana ya umaarufu Amber Rose alikuwa ni rapper Kanye West ambaye alidate kwa mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, lakini Wiz Khalifa walikuja kuamua kuishi kama mume na mke mwaka 2013 walipofunga ndoa pamoja baada ya kudate kwa miaka miwili, yani baada tu ya kuachana rapper Kanye West akawa penzini na Wiz Khalifa, na kisha kuachana mwaka 2016 baada ya mwishoni mwaka 2015 Amber Rose kudai talaka akidai kuwa kuna vitu havikuwa sawa kwenye mahusiano yao. Sasa baada ya hiki ambacho alikisema Amber Rose kwenye hii interview kudai kwamba Wiz Khalifa ndiye mtu ambaye alimpenda zaidi, akasema kwamba najua watu wanaweza kushangazwa ni kwa nini hajamzungumzia Kanye West licha kuwa mahusiano kati yake na Kanye West yamekwisha kupita takriban miaka 13 iliyopita, lakini ndiye mtu ambaye ameweza kumpa mileage kubwa sana kwenye maisha yake ya umaarufu, na anaweza kusema ndiye mtu ambaye ameweza kumfikisha hapa alipo hii leo. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba watu wanaweza kushangazwa kwa sababu maybe ilikuwa ni moment nzuri kati yake na Kanye West, lakini kwa upande wake mambo yalikuwa ni tofauti. So hiki ndicho ambacho ameamua kukiweka wazi kwa mara ya kwanza Amber Rose katika nyakati ambazo alidate na marapa hawa Wiz Khalifa pamoja na Kanye West, kwa kudai kuwa Wiz Khalifa ndiye mtu ambaye alimpenda zaidi. Hii hapa ni SnS Management.